Yanayotupasa tukapate kuyashika na kuyafanyia kazi. Tubariki, utuongoze sisi watoto wadogo pamoja na wazazi wetu. Kwa imani tumeomba kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Haya, tukae sasa kwa makini. Somo letu la siku ya leo, la Sabato ya leo la watoto, limejengwa katika kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yohana ngapi tumesema? Yohana 15 mstari wa kwanza. Hili fungu tunalisikia, ngoja nilisome tulisikie wote. Mnasikia watoto wazuri? Linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisilozaa hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Na sisi watoto tutakuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Yesu anasema yeye ndiye mzabibu. Wangapi washaikula tunda la zabibu? Mlishaikula tunda la zabibu? Linakuwaje? Hebu mnikumbushe, lipoje? Linakuwa kubwa kama papai eti? Semeni kwa sauti sasa, haraka haraka. Ni kubwa kama papai eh? Tunda la zabibu ni kubwa kama papai eti eh? Hapana, wengine wanasema ndio, wengine hapana. Aya, linakuwaje? Ni dogo dogo, si ndio eh? Ni matunda madogo madogo, unakuwa unatoa unakula kamoja kamoja, si mnajua eh? Kienda nyumbani mwambie baba, mama, ninunulie tunda la zabibu nilionje. Yesu anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ndiye nani? Mkulima. Anasema kwamba sisi tukikaa ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yetu sisi watoto wadogo, chochote tutakachokiomba Mungu atafanya nini? Atatupatia. Chochote tutakachokiomba Mungu atafanya nini? Atatupatia. Atatupatia endapo tutakaa ndani ya nani? Ndani yake. Wangapi wanapenda kukaa ndani ya Yesu? Mnapenda kukaa ndani ya Yesu eh? Mbarikiwe. Katika Biblia kuna mifano ya watu wengi sana ambao tunajifunza kwao, ambao walikaa ndani ya Yesu na Yesu akakaa ndani yao. Labda niwadokeze tu mfano mmoja wa mtu mzuri ambaye napenda sana kujifunza habari yake, anaitwa Yohana. Anaitwa nani? Yohana. Huyu Yohana ndiye aliyetabiri hata kuja kwa Yesu. Huyu Yohana alikuwa anapenda sana kukaa na Yesu, alikuwa anapenda sana kulala kifuani kwa Yesu. Huyu Yohana alikuwa anahubiri injili ya nani? Ya Yesu. Lakini alipitia changamoto nyingi sana. Alipitia changamoto nini watoto? Changamoto nyingi. Lakini pamoja na hizo changamoto aliendelea kukaa katika nani? Katika Kristo, kama vile tawi linavyokaa katika jani linavyokaa katika tawi. Huyu Yohana alikamatwa akatupwa kwenye nini? Mnakumbuka watoto? Alitupwa kwenye nini? Hapana, sio kwenye tundu la simba. Huyu Yohana alikaangwa kwenye mafuta kwa sababu ya kuhubiri injili ya nani? Ya Yesu. Alikaangwa kwenye nini? Kwenye mafuta. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Hakufa wala hakuumia chochote. Mafuta yalikuwa yamechemka kabisa. Yohana akatiwa kwenye pipa la mafuta, lakini hakuungua kwa sababu alikuwa amekaa ndani ya Yesu na Yesu akawa ndani ya Yohana. Yohana alisimamiwa na Mungu akaendelea kuhubiri injili. Lakini haikutosha, wakamchukua Yohana wakaenda kumtupa katika kisiwa cha wapi? Cha Patmo. Yaani wakasema tumtupe huko mbali.
Sema kwamba ambaye hatakaa ndani ya Yesu atakuwa kama jani. Mnaona majani haya yaliyokauka, si waga yanadondoka chini? Yakidondoka chini tunafanya nini? Tunafagia, tunayakusanya, tunaenda kuyafanya nini? Tunayachoma moto. Lakini ambayo hayajakauka yanabaki kwenye nini? Kwenye mti. Na sisi watoto wadogo tubaki kwa Yesu. Mmesikia watoto wazuri eh? Mnayoelekezwa na wazazi nyumbani na walimu kanisani myashike. Mmesikia watoto wazuri eh? Muwe watoto wasikivu. Mkiwa watoto wasikivu, Yesu atakaa ndani yenu na chochote mtakachokiomba Yesu atafanya nini? Atawapatia. Wangapi wanatamani leo wakae ndani ya Yesu? Wanasema Mungu nisaidie nikae ndani yako ili niwe kama mzabibu. Wangapi? Wewe. Amina. Mbarikiwe watoto wazuri. Haya, tusimame tuombe sasa tunapoenda kufunga somo letu. Tusimame. Tusimame haraka watoto wazuri. Tuombe. Haleluya. Mungu mtakatifu unayeketi mahali pa siri juu mbinguni, sisi watoto wako tunakuja mbele zako. Tunatamani kukaa ndani yako, lakini Baba, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu hatuwezi. Tushike mkono, mkono wako hodari, mkono wako wenye nguvu, ili tuweze kuwa imara. Tubariki ukatuongoze, walinde wazazi wetu, wapatie hekima na maarifa ya kuweza kutulea sisi watoto na kutuongoza katika njia inayokupasa. Kwani tumeomba haya machache tukitumaini umesikia, utatenda na kuzidi, kwa imani kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, na wote tuseme amina. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dumila Central mjambo? Watu wa DC ya mjambo? Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yetu kuna majina ya kifupisho. Dumila Mission DM, Dumila Central DC, Dumila Juu DJ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yanafanya urahisi, makanisa yetu yanaanza na Dumila, Dumila, Dumila. Alafu kuna mengine juzi Vinyemba nao wakasema hatutaki tuitwe Vinyemba, maana Vinyemba ukisema Vinyemba maana yake nini? Nani ataelewa kwanza? Kwa hiyo nao wanaitwa siku hizi DV, Dumila Vinyemba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imeenda shule hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kuna mengine ya mbali kule Kife tumeongeza katawi kanaitwa Ufufuo. Haleluya. Ili kubalance isije kawa Kife mpaka ikafa. Sasa tukaweka tawi linaitwa nini? Kwa hiyo ni kifo na nini? Haleluya. Ufufuo na uzima. Bwana asifiwe sana. Alafu kule Mafuru kule kuna Mafuru, alafu kuna Magole Estate. Tukakataa jina la madudu, hatutaki madudu, wasije wakafanya madudu. Kwa hiyo kuna Magole Estate. Bwana asifiwe sana. Upande huu kuna Mkundi, na kule juu tumenunua uwanja, watu wa Dumila Juu wamenunua uwanja ili ng'ambo ya barabara kuwe na makanisa mangapi? Mawili. Nilikuwa namuuliza mzee, hivi kwenu ninyi mna upande huu? Akasema sisi tunapogoma upande huu. Haleluya. Kwa hiyo kuna Mfuru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeah. Basi ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia nafasi. Ninaanza saa 6:30 na dakika 35. Kwa hiyo msiseme mchungaji amekula muda, mchungaji kala muda. Nimeanza saa 6 na dakika 35. Maana ni kanisa la Central lina mambo mengi. Kwanza hongereni kwa kusakafia. Bwana awabariki sana. Najua kule mtani. Mimi nilikuwa natamani Tumeweka zulia kubwa ambalo linaenda mpaka mwisho ili watu wakipiga magoti wasione shida. Lakini kwa sababu nimeamua kufanya hivyo, basi sio mbaya tukipata nini, alama ya magotini. Haleluya, kama mbuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio mbaya. Yule Yakobo aliyeuawa, yule aliyechinjwa na Herode, washiriki walimchukua kwenda kumzika kiwiliwili, wakagundua humu kulikuwa na nini? Alama. Alama, wakasema alama kama ya nini? Ya mbuzi. Maombi mengi, nguvu nyingi. Maombi kidogo, nguvu kidogo. Kwa hiyo basi hiyo nayo ni changamoto. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu wa maombi, tusingojee maombi mpaka kanisani. Bwana asifiwe sana. Ndio tukiwa watu wa maombi tutakuwa watu wa kiroho. Somo linasema hivi: majibu kwa maswali ya mtihani wa kuhitimu chuo. Haleluya. Majibu kwa maswali ya mtihani wa kuhitimu nini? Chuo. Tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa fursa uliyotupatia kusikiliza majibu ya muhimu kwa ajili ya mtihani wa kuhitimu chuo cha duniani na kuingia chuo kikuu cha mbinguni. Tupokee Baba sisi wanao, tueleweshe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili Baba somo hili tukalielewe na likatubariki na likatuandae kukutana nawe Mfalme utakaporudi mara ya pili. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Sasa nataka kuhamasisha kitu kidogo tu, kinaitwa, ni kidogo lakini kikubwa, kinaitwa Biblia iliyoota mabawa. Sinaona hiyo Biblia ina mabawa eh? Wangapi walishaona kitu kama hicho? Biblia iliyoota mabawa. Nione mikono. Hamjui Biblia iliyoota mabawa? Ni hatari tu DC. Wangapi wana smartphone? Hebu nyosha smartphone yako hivi, nyosha juu. Naona moja inawaka pale. Wengi tu, mimi najua wengi wanayo. Sasa andika, nenda kwenye YouTube au YouTube. Nenda pale, andika pale kwenye search pale, andika Olaji Lema Le Ma A, yani M A A, Olaji Le Ma A. Utaona YouTube channel yangu, usubscribe na kulike ili wewe unapata series ya Biblia iliyoota mabawa. Wangapi wamepata? Kuna waliopata? Basi tafuta kwa muda wako. Olaji maana yake jumba kubwa. Bwana asifiwe sana. Na le ni lugha ya Kimasai, nimeweka kwa lugha ya Kimasai, lakini nikiwatafsiria inaeleweka. Nikisema Olaji, yani nimechukua maneno ya Yesu ya kwamba wewe Petro ni jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa kubwa, na malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishi. Malango ya kuzimu yapo, lakini malango ya kuzimu ndio yatashindwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa kubwa, yani unaweza kusema kwa Kiingereza unthinkable ship, unthinkable church, yani kanisa ambalo haliwezi kuzama.
Kanisa ambalo linaendelea pamoja na changamoto mbalimbali za hapa na pale, kanisa la Mungu litasimama kwa sababu limejengwa juu ya mwamba ambaye ni nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona ngoja nifafanue kidogo hii. Na hii Biblia iliyoota mabawa ni Biblia inayopaa. Yaani ikitokea kwa mfano sasa hivi wanasayansi wanahangaika eti kutafuta sayari yenye kusapoti uhai. Wanahangaika kumulika huko anga za juu ili pengine waone sayari ambayo mambo yakiharibika waruke waende wapi? Huko. Si mnaona wenyewe wanahatarishiana maisha. Wanatishiana tishiana. Kwa hiyo sasa wanahangaika, wanajaribu kutafuta mbinu ya kutoroka, mbinu ya kufanya nini? Ya kutoroka, lakini wamesahau mbinu ya kutoroka ni Biblia iliyoota mabawa. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu anasema hivi, wakati dunia yote itakapoingia katika machafuko, anasema atawatuma malaika zake wakusanye wateule kutoka pepo nne za nini? Za dunia. Yaani dunia itakapokuwa imechafuka, dunia inataka kuangamia, lakini siri kanisa limejengwa juu ya mwamba. Ukijengwa juu ya mwamba, kanisa linaruka kama drone, linasafiri, linaenda zake mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wakati mnachafuka, kama imeharibika, dunia imechafuka, ninyi mnapaa, mnayoyoma, mnaenda zetu nyumbani ambayo ni wapi? Mbinguni. Mmeelewa sasa maana kanisa iliyoota mabawa? Hey, shikilia, yani usiachie. Naanza kuwapa majibu kwa mtihani wa kuhitimu chuo cha duniani. Kuna huyu Mkenya anaitwa nani? Huyu alihubiri juzi net event.
Munene Mwangi.
Si mlimsikiliza vizuri? Akasema tafsiri ya Biblia maana yake ni basic information before leaving earth. Yaani Bwana asifiwe sana. Yaani taarifa, maelekezo ya msingi kabla ya kupaa. Haleluya. Basic information before leaving what? Maelekezo ya msingi kabla ya kuaga nini? Dunia. Unapewa maelekezo ya msingi. Nakumbuka siku moja, mara yangu ya kwanza kupanda ndege, nikaondoka, baba yangu alishalala. Yaani nimempoteza baba, nikakaa miezi miwili, nikapata hiyo fursa ya kupaa na ndege. Tena sio ndege hizi za kawaida za kwenda jirani Zanzibar, Pemba. Ni ndege ninatoka, ni kijana mdogo, ndio nimemaliza sekondari, natakiwa nikasome chuo. Bwana asifiwe sana. Zamani sio chuo, nimemaliza chuo cha degree ya kwanza, sasa naenda kuongeza masters. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikamchukua kaka yangu tukaongozana naye, akaniambia hivi kweli unaondoka? Naondoka, naondoka kaka yangu, mimi naondoka. Na ni mara ya kwanza sijawahi kupanda. Na nilipokuwa mtundu nikachagua dirishani ili nione yote yanayoendelea. Sita. Sasa tulipofika pale JKN, Julius Kambarage Nyerere Airport, akanisindikiza, tukashika mizigo mpaka ikafika mahali sasa tukatengwa. Mimi nimeingia mahali fulani huko, alafu yeye akabaki ananichungulia. Alafu naona kabisa machozi yanalengalenga hivi, ameondoka, yaani ndo kazama huko kapotea. Akawa naangalia. Nikamwambia kaka, kwa heri tu, mimi naenda. Na sijui ninakoenda. Sijui ninakoenda, lakini naenda kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilipokaa kwenye ndege nikawa napata maelekezo, funga mkanda, zima simu, sijui nini. Nikawa naangalia maelekezo hapo kwenye video, hapo screen ipo mbele yangu, nafunga mkanda, najiandaa, naweka nini. Alafu nikaona ndege inangurumishwa, inatembea kidogo kidogo. Basi nikaona ndege inanyanyuka, ghafla ikawa inaenda juu, inanyanyuka, lile bodi lote linaenda linapaa hewani, tuko angani. Sasa baadaye ndio sasa tukarelax. Tumeshafika anga za juu kule, ndege inakimbia kilomita 1000 kwa saa, lakini utazani upo kwenye chumba, yani unaweza ukatoka ukaenda chooni, Wajiandae kwa yote. Basi niishie story hapo, sitaki kuendelea, lakini unapewa maelekezo kabla ya kupaa. Sema kabla ya kufanya nini? Ya kupaa. Bwana asifiwe sana. Majibu kwa maswali ya mtihani ya kuhitimu chuo kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Nimeongezea title eh? Haya. Wakati wa kuhitimu katika chuo kikuu chini ya Kristo mwalimu mwema, Yesu Kristo anaitwa mwalimu mwema, mwalimu mwema. Kwa miaka takribani 3.5, Kristo anatoa mtihani wenye sehemu kuu mbili. Amekaa nao miaka takribani mitatu na ngapi? Na nusu. Hiyo ni miaka ya chuo. Mara nyingi chuoni digrii ya kwanza au diploma miaka 3, kuna zingine miaka 3.5 au miaka 4. Kwa hiyo tuseme wao walikuwa chini ya Gamalieli wao ambaye ni Yesu Kristo, mwalimu mwema, Rabi, wanamuita Rabi. Bwana asifiwe sana. Chini ya Kristo kwa miaka mingapi? 3.5. Kwa hiyo sasa Yesu anajua kwamba anakaribia kwenda kwa Baba. Anajaribu kuwapa maelekezo ya mwisho mwisho na kuwapatia mtihani ili hata akiondoka wajue wameelewa kile alichokuwa amewafundisha, ili angalie kama watahitimu huo mtihani. Kwa hiyo Kristo anatoa mtihani wenye sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza au swali la kwanza ni Mathayo 16. Mzee, uko tayari? Umepata kimaiki? Mathayo 16 mstari wa 13.
16:13, neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza.
Ngoja, kwa nini kwanza ameenda upande za mwisho za Kaisaria Filipi? Moja, ili kufanya mtihani kunahitajika ukimya. Sema ukimya. Haleluya. Huku katikati ya watu kuna wasumbufu wanapiga kelele. Hawa Mafarisayo wanauliza, utuonyeshe ishara, sijui nini, maswali, ni kwaje, inakuaje? Mara nyingine wanakuja wameugua, wanataka kugusa mwili wa Yesu, si wanavuruga hata mitihani, haiendi vizuri. Kwa hiyo akawapeleka kwenye study tour, inaitwa excursion. Akawapeleka mahali penye utulivu, mahali pa Kaisaria Filipi, ili wakafanye mtihani wa kuhitimu chuo. Bwana asifiwe sana. Kuendelea sasa.
Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akasemaje? Huo ndio mtihani wenyewe. Yaani mtihani uko simple lakini complicated. Anawauliza wanafunzi, sio maswali ya hapana au ndio, wala si maswali ya multiple choice, wala sio maswali ya fill in the blanks. Haya ni maswali yanayohitaji ufafanuzi, maelezo. Ni essay type question, ila hapa kwetu tumewekewa kwa kifupi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akishauliza kwamba watu hunena mwana wa Adamu ni nani, hilo ni swali la utafiti. Katika utafiti wenu, yaani mlikuwa mmefanya utafiti, kila mtu anakuja na finding out, kila mtu anakuja na kila alichokipata kwamba jamii, yaani unatakiwa ufanye kitu kama social science hivi, kujifunza jamii, mwitikio wa jamii. Wamekuwa na Yesu miaka 3.5, mwitikio wa jamii vipi, jamii inasemaje? Mnapofanya utafiti, mnapoangalia wa makundi mbalimbali ya watu, watu wa kawaida, watu wa ngazi za juu, watu wasomi, watu wasiosoma, hivi hawa watu wamenielewa? Ni swali linalohitaji utafiti, research. Bwana asifiwe sana.
Majibu yao. Hebu tuendelee tuone walivyoandika.
14.
14, soma.
14 Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wengine hunena huyu ni nani?
Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Ehe. Hizo ni point. Yaani hizo ni point. Oh, Bwana asifiwe sana. Hiyo ni swali la part A lenyewe lina maksi 50. Lina vipengele vitatu lakini maksi ngapi? 50. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisikiliza hapo majibu ya wanafunzi, wengine wanasema wewe huyu Yohana Mbatizaji. Na kama wewe ni msomi vizuri wa Biblia utamgundua mmoja wapo alikuwa anasema huyu ni Yohana Mbatizaji, ni yule aliyemuua Yohana, aliyeagiza askari wakamchinja nani? Yohana. Dhamiri iliendelea kumuuma. Na Yohana alikuwa anakusanya watu wengi sana, wanajaa makutano, na yeye mwenyewe alikuwa anakusanyika, anapigwa nondo na Yohana, na Yohana anamheshimu, ila ilitokea tu mahali fulani akalewa. Bwana we, ulevi nao ni shida. Unapolewa unakuwa unanena ovyo, unatafika ovyo. Kwa bahati mbaya akatoa kiapo, na yeye kama mfalme ikabidi atimize kiapo, na mke wake alimwekea mtego kwa kumtumia binti yao Salome, na yule Herodia alikuwa anamchukia Yohana eti kwa sababu Yohana alikuwa anasema ukweli. Anakwambia wewe Herode, haistahili mfalme wa Israeli kuwa mzinzi, maana umemchukua Herodia mke wa ndugu yako Filipo, kwa sababu yeye ni mdogo na ni mnyonge kwako, umeona ukaa naye kwa sababu unaona ni mzuri. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo chuki ya Herodia ikajengeka kwa sababu huyu jamaa anaingilia mahusiano yasiyo sahihi, mahusiano yasiyo sahihi, na chuki ikajengeka kuanzia hapo. Na Herode anamheshimu sana Yohana Mbatizaji na anamheshimu kama nabii. Huyu ni mtu wa Mungu mtakatifu. Anajua ndio mimi ni mwenye dhambi, lakini huyu ni mtu wa Mungu mtakatifu. Lakini kwa sababu ya ushawishi wa mke wake akamweka wapi? Gerezani. Na alipomweka gerezani, bado alikuwa anamtambua kama nabii wa Mungu, na anajua tu, ngoja nimridhishe huyu mwanamke, lakini baadaye nitamtoa tu. Sasa mama akamuingiza 18 pale, akashindwa kuchomoka. Aidha atajizalilisha, atazalilisha ufalme wake, au ataonekana kumbe yeye sio mtu. Na hapo alipowekewa mtego akajikuta gari lake la kiufalme limemkanyaga nani? Yohana Mbatizaji. Na anasema yule mtu wa Mungu haiwezekani akafa, maana amekufa, lakini sauti yake ndio ikawa kali zaidi. Yeye akawa anaenda anamsikia Yohana, yeye anatembea njiani anamsikia Yohana, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Anatembea njiani, dhamiri inamchoma, na akasikia kwamba kuna mwingine anaunguruma, yaani ni maarufu kuliko Yohana. Yohana alikuwa anabatiza watu, huyu anafufua wafu. Akasema mtu kwa kawaida, mtu anapokufa kwa wanadamu wote, yule aliyefufuka ana nguvu zaidi kuliko yule aliyekufa. Na ndio maana watu wanaogopa mtu aliyekufa. Yaani kukutana mtu aliyekufa, wanadamu wananyenyekea, wanazimia au wanakimbia. Kwa hiyo Yohana aliyekuwa amekufa amefanya nini? Kwa hiyo utafiti ukafanyika, mwanafunzi mmoja asema huyo ni nani? Yohana. Yohana alikuwa amefanya nini? Yohana Mbatizaji ni nabii mwenye hulka ya kitumishi. Kwa hiyo Yesu naye ni Yohana. Yohana maana yake zawadi ya Mungu au karama ya Mungu.
Ni Yohana Mbatizaji aliyekufa sasa amefufuka. Kwa sababu gani? Yesu anapita njia za Yohana. Ni shahidi aliyekemea udhalimu na yuko radhi kusema ukweli, lakini alisema kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini hata maisha yake aliuawa kama Yohana, akatoa kafara ya nafsi yake kwa ajili ya kutetea haki. Ni nabii wa kiutumishi anayetumika, na gharama ambayo wanadamu wanamlipa ni kwa sababu ya kutoa ukweli mchungu kwa watu wote, hata kwa watawala. Gharama ni kuuawa. Lakini anapouawa anawafanya watu kupatwa na hofu kuu ya uwezo wake. Na baadaye Yesu alipokuja kama shahidi aliyefufuka, aliyekufa na kufufuka, huo ushahidi ndio wa mwisho waliopewa taifa la Kiyahudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona maelezo ya nani aliyekuwa anamsema kwamba huyu ni Yohana. Unaweza kuona katika vitabu vya Injili, utamuona mmojawapo ni Herode, yule mfalme wa Israeli. Lakini mwingine akasema katika wale walioandika essay, maana wanafunzi watofautiana, kila mtu ana mtazamo wake. Akasema unamsema Yesu utumishi, yule ni mfalme, ni nabii, lakini ana huruka ya kifalme. Nabii mwenye huruka ya nini? Ya kifalme. Ndio maana wengine wanasema yule ni Elia, maana hata akifundisha ananena kama mtu mwenye mamlaka, mwenye amri. Bwana asifiwe sana. Elia, maelezo ya Elia yako hivi. Elia nabii wa kifalme. Yesu ni Elia aliyepaa. Maana utasema Elia alipaa kwa gari la moto na farasi wa nini? Hawajui aliruka kwa umbo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema farasi wa moto na gari la nini? La moto. Yesu ni nabii wa kifalme kama Elia. Na Elia ameahidiwa kwamba atarudi. Maandiko ya Agano la Kale yameahidi kwamba Elia atafanya nini? Atarudi. Na Elia alikuwa ni mteteaji wa sheria na matengenezo ya haki kwa imani, na kufanya taifa lote lianguke katika magoti kwa ajili ya utii wa sheria ya Mungu iliyokuwa imevunjwa. Na Elia akawa ni shabiki wa Musa. Elia nabii wa kifalme. Mfalme ni kutetea na kusimamia sheria. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hawa pia walimuona Yesu kwa mtazamo wa Elia. Na Yesu alisema sikuja kutangua torati au nini, bali kufanya nini? Kutimiza. Nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitafanya nini? Haitaondoka. Na anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Huo ni ujumbe kama wa Elia. Elia alikuwa ni nabii ambaye akisimama mbele ya wafalme, wafalme wanafanya nini? Wanatetemeka. Na siku moja nani hii Ahabu. Ahabu ni mtu mgumu sana, ni mtu anayeogopwa, lakini akija mbele ya Elia, akisimama mbele ya Elia, Ahabu anafanya nini? Siku moja Mungu akamwambia, mtafute Elia ufanye nini? Umuue. Wewe ni mfalme kweli wa Israeli, alafu kale ka bwanadamu kanavaa sijui vitu vya ajabu, unamshindwa. Sasa akamtafuta, akamtafuta kwa mataifa yote, akamtafuta. Siku moja akakutana naye. Akasema, hey, hivi kweli wewe ndio yule? Akasema, nimekuja sasa. Mfalme akabaki anatetemeka na upanga wake. Akasema sasa nenda ukawaagize Waisraeli wote tukutane mlima wa Ngamia, mlima wa Karmeli. Bwana asifiwe sana. Ukawaagize Waisraeli tukutane, yani yeye anatoa maagizo. Mfalme akakimbia na farasi wake akakimbia. Yaani huyo ni Elia, yaani yeye ni mfalme, amesimama mbele za Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ni nabii mwenye hulka ya kifalme, anatumwa, ni mjumbe wa serikali ya mbinguni, na akisimama mbele ya wafalme, wafalme ndio wanatetemeka. Na Elia kuhubiri, watu wanaongolewa, taifa lote linatiishwa. Bwana asifiwe sana. Na mambo yake ni mambo ya moto. Siku moja mfalme akatuma jeshi, kikosi cha watu.
Wale askari wenyewe wanasema, hivi nani atampika paka kengele? Wanaulizana. Wakienda pale hawamwambii wewe njoo, mfungwa wakamata wamweke pingu. Wakifika wasema, he, mtu wa Mungu shuka, maana mfalme anakuita. Yaani wewe umetumwa na mfalme, ukifika kule unasema mtu wa Mungu. Alafu Elia anasema kama mnatambua kwamba mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuka kutoka mbinguni. Wakalambwa. Mfalme akatuma kikosi kingine, wakaenda 50, watu 50 wanamtafuta mtu huyu mmoja, na wao wakaenda sasa wenzetu wamelamba, sisi tufanyeje? Wakaenda tena. Sasa maana wanashindwa, wanakamatika mawazo mawili, mfalme wa kidunia na mfalme wa kimbingu. Hey, Bwana asifiwe sana. Na wao wakaenda, mtu wa Mungu, mimi mtu wa Mungu, moto ushuke, wakaliwa. Mpaka kikosi cha tatu kikatumwa watu 50, na wanapoenda wale 50 wanaenda wanatetemeka, wenzao wameshalambwa na wanaenda kwa magoti. Yaani makamanda wa jeshi wanaenda kwa magoti. Mtu wa Mungu, tunakusihi, wenzetu walishakufa, usije na sisi ukatuangamiza, mfalme anakuita. Wanampigia magoti. Mungu akamwambia nenda. Akashuka akaenda nao. Huyo ni nabii wa kawaida, huyo sio mtu wa kawaida, na matendo yake sio ya kawaida. Huyu ni Elia, nabii mwenye hulka ya kifalme. Sasa wale waliomtazama Yesu kwa mtazamo huo wakamwona Yesu ni nabii wa kifalme ambaye akitamka kitu yanakuwa. Elia aliyeahidiwa amekuja, atakuwa mteteaji wa sheria na matengenezo kwa taifa la Israeli kwa limeasi, na kuelekeza ile hotuba ya mlimani ni hotuba inayoinua juu sheria ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na anatimiza ahadi, yeye ndio ujo, yani Elia maana ni nabii mwenye majina mawili ya Mungu, majina ya Eloi na majina ya Eli na majina ya Yahwe. Kwa hiyo Eliyahu ni ameunganisha majina mawili ya Mungu. Kwa hiyo Yesu ndio Elia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yule ni mjumbe wake. Wewe wanafunzi sema huyu jamaa tunakumbuka siku moja kaenda Nazareti akahubiri pale, akahubiri, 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 akamwambia maneno haya yametimia. Roho wa Bwana yu juu yangu. Unakumbuka hata Elia anasema Roho wa Bwana atakutwaa, atatwaa atakokupeleka. Na Yesu anapomaliza akasema maneno yametimia. Wale watu wakashuka wakasema ngoja tukuonyeshe sisi ni nani. Wewe umezaliwa juzi juzi tumekuona hapa. Kwa kweli nabii akosi heshima ila nyumbani. Wakamshika, ili kumshika moja, mbili, tumrushe juu ya kilima. Wakamrusha. Wanapomrusha Yesu anaporushwa anageuka, anaota mabawa ghafla, anarudi huku. Aliporudi watu wakampisha wenyewe, jamani, huyu tumpishe, huyu si wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi hekaluni wanachukua mawe ili kumpiga, wanampiga mawe. Sasa sijui anakwepa kwepaje, anatoka yuko salama. Hey, na miongoni mwao ni Yuda Iskarioti. Na ndio maana aliwaambia watu, mimi naenda kumsaliti, ila msinilaumu litakalotokea, maana huyu jamaa ana nguvu. Kwa hiyo hela zimeingia na Yesu atafanya nini? Bila kujua Yesu ameamua kuwa Yohana kipindi hicho. Mara nyingi alikuwa kama Elia. Sasa Elia anakuwa shahidi wa ukuu na uwezo wa Mungu kutulinda, muumbaji mwenye mamlaka. Na yeye anasimama mbele ya wafalme wa dunia huku akileta hukumu kwa manabii wa uongo waliojaribu kupinga ujumbe wake. Hey, Mungu atusaidie. Na wachungaji wengine ukikosana tu naye mara mbili anatamka laana, tayari kuishi naye hamna jinsi. Kuna wengine wanaamua kubeba laana, sema Mungu wangu mhurumie huyu mtu, hajui naye atendalo. Anaamua kuwa kama Yesu. Unawaombea wale ambao wana. Lakini Elia baada ya kuonyesha taifa lote kwamba Yahweh ndio Mungu na Mungu akashusha moto, akasema sasa, akamwagiza Ahabu na majeshi yake yote kwa watumishi wake asitoroke hata kwanza. Akawauliza watu, kuanzia leo mmeacha ibada ya Baali mnamwabudu Mungu wa kweli. Wasema tunajua kwamba kweli Yehova ndiye Mungu wa kweli, maana wakuu tukashindwa kushusha moto, lakini sisi hatutaacha ibada ya nini? Akasema haya, kaeni mstari kama wanaenda kuja.
Akasema hawa tukiwaacha hai wataendelea kufanya kanisa wamwabudu Mungu kwa njia ya zinaa na ibada ya masanamu. Hawa watu hawatakubali. Kama hawajakubali baada ya kuona uwezo wa Mungu, uwezo mkuu wa Mungu, hakuna msamaha kwao, akawaangamiza. Yesu akasema sikuja kuangamiza, sikuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu ufanye nini? Uokolewe. Bwana asifiwe sana. Amekuja kutangaza mwaka wa Bwana wa wokovu uliokubalika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende kwa jibu lingine. Hebu tuangalie 14 pale, malizia pale.